Kile Mungu anachosema. Ndio hii ninakwambia afya yako ya uchumi mwaka huu lazima iwe vizuri. Ifike sehemu unatembea hata na 50,000 mfukoni, utembea hata na 100,000 kwenye pochi. Sio inafika sehemu hata wakati wa kutoa sadaka wewe unatoka rohoni, hata kama ulikuwa rohoni, kwa sababu hakuna eneo ambalo linaleta tatizo kama umaskini. Umaskini sio asili ya Mungu. Asili ya Mungu ni baraka. Tukiangalia Mwanzo tunaona kwamba akawabariki, kwa sababu yeye ndiyo ako na baraka. Akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mka 1 2 3, multiplication. Sasa adui anapambana na wanadamu wasiwe sawasawa na Mungu alivyotaka. Ndio maana hapa sasa unakuta wengi mlifungwa mapema. Yaani adui hataki uwe kama Mungu alivyotaka uwe. Kama ulikuwa unatakiwa msomi, anachukua akili zako. Kama ulitakiwa pengine uwe vile ulitakiwa kuwa au uwe mtawala, kuna kitu anachukua. Ulitakiwa uwe mtu fulani, kuna kitu anachukua. Adui yako shetani hapendi uwe kama Mungu alivyokusudia uwe. Hiyo lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahitaji ukombozi wa hali ya juu sana. Na shetani lazima awaachie. Nikaona natazama yeye yule ambaye wananipa taarifa. Kuna watu wanafanyishwa kazi mbovu sana. Kazi mbovu. Na shetani ndo anayewafanyisha hizo kazi. Kazi za ufuska. Nikawa naangalia, nikaitazama ile inazungumzwa, wazo la Mungu ni lipi? Hawa wanaowafuata watu wafanye uasherati nao, huo ni mpango wa shetani, kwa sababu mpango wa Mungu anakataza mambo haya. Anasema usizini, si ndio? Hiyo haibadiliki. Uzinzi huondoa